Wakanipeleka vitani. Heshima kubwa, au sio bwana? Vijana tumeenda kule kutoka kila sehemu ya nchi yetu, visiwani vyote viwili, Unguja na Pemba, wote tulikutana huko, kaskazini, katikati, kanda ya magharibi, kusini, wote vijana tulikutana kule. Tulikwenda, sio wote walirudi. Tarehe 1 mwezi wa 9 kila mwaka natafuta mkuu wa kikosi cha jeshi la wananchi wa Tanzania aliye jirani. Siku hiyo nikimuona na hata niruhusu, kwa sababu mimi ni afisa jeshi mstaafu, sawa sawa. Siku hiyo hiyo tarehe 1 mwezi wa 9 naweza kuvaa uniform zangu, alafu zile nishani naweka hapo. Hapo vipi hapo? Nishani moja ni kwa vijana wote ambao tulikuwa katika jeshi wakati wa vita, inaitwa nishani ya vita. Nishani moja ni kwa ajili ya vijana ambao tulikwenda tukapambana na Idi Amin akiwa Tanzania, tukamrudisha mpaka akavuka mpaka akarudi kule. Sasa ili tuweze kumtoa kule, ilibidi tufike mto Kagera, tupambane naye, tuvuke mto Kagera, twende tumrudishe mpaka nyuma, mpaka wa Tanzania. Hiyo nishani inaitwa nishani ya Kagera. Zote mimi mbili ninazo. Hapo mchezo hapo. Alafu anakuja mtu anafanya mambo ya kiuni, anataka kuchukua mashamba ya watu na mimi nipo hapo. Yaani sasa atakuwa amefanya kwamba nyinyi hamna maana, alafu na mimi sina mpango. Hapo panawezekana. Lakini tuyamalize kwa njia ya amani. Hapo vipi? Yatakwisha, naomba mniamini. Sawa sawa. Hao ndio wanaume wameniletea heshima kubwa. Wanaume wameniletea heshima kubwa. Wamenifanya nimekuja nimekuwa shujaa wa vita, au sio bwana? Baada.